Habari na karibu katika MCL Sports. Mimi ni Julius Kihampa, studioni leo niko na Edo Kumwembe tukiangalia michezo ya hatua ya 16 bora ya Ligi ya Europa barani Ulaya. Kama nilivyokuambia, leo niko na mchambuzi Edo Kumwembe katika kuangalia hatua ya mtoano ya timu 16 za Europa. Edo, tuno Manchester United ambao walipata sare ugenini. Nini nafasi yao sasa wakiwa nyumbani, hasa ukizingatia kulikuwa na tatizo la pitch wakati wa mechi ya kwanza?
Walilalamikia sana pichi na Jose Mourinho pamoja na vyombo mbalimbali vya habari vya Uingereza vilidili zaidi na lile pichi pengine kuliko hata kujali matokeo, lakini walipata bao moja la ugenini ingawa pambano liliisha kwa sare. Kwa hiyo leo wanakwenda Old Trafford wakiwa wamerelax, na kitu kikubwa zaidi kumbuka kwamba watakuwa tena na Zlatan Ibrahimovic ambaye alicheza katika mechi ya kwanza na kupika bao la Henrikh Mkhitaryan. Amefungiwa katika mechi za ligi tu, kwa hiyo katika mechi za Europa ataendelea na atakuwa na nguvu kwa sababu alipumzika katika pambano la kombe la FA dhidi ya Chelsea. Naipa nafasi zaidi Manchester United, mashabiki 76,000, pichi nzuri, leo atakuwa na nafasi ya kujinafasi zaidi na kupata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni mechi ambayo natabiri Manchester United watashinda dhidi ya Rostov ambayo uwanja wao tu labda nimwambie shabiki kwamba ushafungiwa tayari na ligi kuu ya kamati ya ligi kuu ya Russia kuonesha kwamba ulikuwa ufai hata kucheza ile mechi ya kwanza. Mechi hii nadhani Manchester United watajitanua zaidi.
Edo, uwanja wa Rostov ambao umesema dakika chache zilizopita kwamba umefungiwa, walitumia katika michezo yote ya ligi msimu uliopita, na wanakwenda Uingereza kocha akiamini kabisa kwamba uwanja wa Old Trafford unaweza kuwapa matokeo chanya. Unafikiri kuna yale mazoea ya kwamba tumetoka kwenye uwanja mbovu sasa tunakwenda kwenye uwanja mzuri wanaweza kupata matokeo?
Tunajua kwanza tuangalie nani ananufaika zaidi na uwanja, kwa sababu wachezaji wote 22 wananufaika na uwanja ambao ni mzuri, lakini nani amezoea zaidi uwanja? Ni wazi kwamba ni Manchester United katika mechi zake za nyumbani, si tu katika michuano hii ya Europa au wanaposhiriki ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini hata katika ligi takwimu zinaonyesha kwamba wanashinda mechi nyingi Old Trafford kuliko viwanja vya ugenini. Kwa hiyo Manchester watakuwa wametulia, watakuwa wana relax zaidi katika uwanja wao wa nyumbani na wanaujulia, na pitch size, eneo la kuchezea la uwanja wao ni kubwa zaidi kuliko uwanja wa Rostov. Mashabiki wengi hawafahamu kwamba viwanja vinatofautiana katika eneo la kuchezea, lakini ukiangalia uwanja wa Rostov, eneo la kuchezea ni dogo zaidi kuliko la Old Trafford. Kwa hiyo naamini wachezaji wa Manchester, hasa wale wenye kasi, wakina Antonio Martial, wakina Marcus Rashford, watajitanua zaidi katika uwanja wao wa nyumbani kuliko walivyokuwa ugenini, licha ya ubovu wa uwanja, lakini hata eneo la kuchezea la uwanja wa Rostov lilikuwa ni dogo.
Gent wanakwenda nyumbani sasa baada ya ushindi wa 5-2 wakiwa ugenini. Mbwana Samatta Mtanzania pekee katika kikosi hicho yumo katika kiwango kizuri baada ya mechi tatu hizi ambazo zilizopita. Nini nafasi ya Genk wakiwa nyumbani?
Nafasi ya Genk, maana Genk na Gent majina kama yanafanana, na hii mechi yao ni dabi, ni mechi ya watani wa jadi, na nafasi ya Genk ni kubwa zaidi kwa sababu unashinda tano ugenini, unashinda tano ugenini kusema kweli, hata ukifungwa tatu kwako, ukifungwa 3-2 kwa mfano ugenini, nyumbani bado unapita. Gent waliruhusu mabao mengi sana kufungwa wakiwa wako nyumbani. Ni kosa kubwa sana la kiufundi katika mechi mbili za mtoano. Hizi sio mechi za ligi, hizi ni mechi za mtoano. Ni mechi ambayo hata ikisha sare ya 4-4 au hata Genk wakishindwa, wakifungwa 4-3 bado watakuwa wanapita wao. Kwa hiyo nafasi ni kubwa zaidi. Kina Mbwana watakuwa wanacheza nyumbani, na mashabiki na wao wenyewe watakuwa na imani kubwa, kwa sababu kama nilikupiga tano kwako, kwa nini kwangu nifunge? Lakini vile vile dunia inafundishwa kila siku kwamba mpira unabadilika. Ukiangalia kilichotokea PSG katika pambano dhidi ya Barcelona, baada ya kushinda 4 nyumbani wakaenda kufungwa bao 6 ugenini. Na nimesikia wenyewe Genk wanasema kwamba lile ni fundisho kwamba watakavyorudi nyumbani hawata relax, lakini nafasi kubwa bado naipa Genk.
Tutanufaikaje kama Tanzania wakati tukijiandaa na mataifa Afrika 2019?
Tunaweza tukanufaika na kiwango cha Mbwana kwa kiasi fulani, lakini kama wachezaji wengine 10 uwanjani watakuwa wanamsupport, kwa sababu kinachotokea kwa Mbwana sasa hivi kiliwahi kumtokea George Weah. Yeye anakuwa mkubwa zaidi kuliko wachezaji wenzake. Kama wachezaji wenzake hawatamfuata Ulaya au kwenda kucheza nchi mbalimbali ambazo zimeendelea kisoka, nafikiri hata Mbwana peke yake hawezi kutusaidia sana. Tajika wachezaji wengine 10 uwanjani ambao nao wana uzoefu kama yeye, lakini yeye kama yeye anaweza akawa ni hatari sana uwanjani, isipokuwa kama wachezaji 10 wenzake wote bado wanapenda kucheza soka la kizawa hapa hapa nyumbani, bado mazingira Timu ya taifa kusonga mbele katika michuano mbalimbali kumpitia yeye peke yake atakuwa ni magumu. Kumbuka kwamba hata George Weah alishindwa kuipeleka Liberia kombe la dunia kwa sababu alikuwa yeye peke yake anacheza AC Milan, timu kubwa, lakini wenzake wengi walikuwa wanacheza timu ndogo.
Naam, mtazamaji wa MCL Sports, hapo ndipo tumefikia mwisho wa uchambuzi mfupi wa Ligi ya Europa hatua ya mtoano.